Ile mshumaa ili uzimike. Kwa hiyo kama ukishindwa mara ya kwanza, basi unajaribu mara ya pili au mara ya tatu, basi unavuta ule upepo, alafu ule mshumaa inazimika. Ikishazimika ile mshumaa, basi kila Alhamisi inayofuata unawasha ile mshumaa kwa muda wa dakika 15. Alhamisi ya kwanza inakuwa nusu saa, na Alhamisi zinazofuata unawasha kwa dakika 15, 15, 15. Na huu ni uhakika kabisa kwamba utapata kazi kule ambako ulikuwa umeomba kazi. Sasa ile mshumaa wiki ya kwanza umeshawasha, imebakia kidogo. Wiki ya pili umewasha, imebakia kidogo. Wiki ya tatu labda ndio umemalizika. Yale mabaki unatakiwa usiyatupe, unakuwa nayo. Siku ukishapata kazi au ukishaitwa kule katika ile kampuni kwamba umeshaajiriwa katika ile kazi, kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa pale ni kuchukua yale mabaki, alafu unakwenda unayatupa njia panda nje. Halafu usiku wake, siku ndio umeanza kazi leo, usiku wake unachukua maziwa unatia katika bakuli, halafu unaliweka nje ya nyumba yako. Asubuhi ukija unaweza usiyakute yale maziwa, kwa sababu wale ambao wamekufanyia kazi ya kukupatia wewe hicho ambacho ulichokuwa ukikitaka watakuwa wamechukua yale maziwa, wameshayanywa na wameshamaliza shughuli yako. Inakuwa kama wewe umeomba kitu kwa watu na watu wale wamekusaidia katika mambo hayo. Kwa hiyo kama ikiwa na matatizo ya kazi, kama ikiwa na matatizo ya kibiashara, unaweza ukatumia vile vile katika biashara zako ili kuweza kukusaidia. Lakini sana sana kwa wale ambao wana matatizo ya kazi, basi hiyo ndio njia ambayo inaweza kukufanya wewe uweze kupata kazi. Lakini kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba kwanza kabisa lazima upeleke maombi kule sehemu unapotaka kwenda kufanyia kazi. Maombi lazima yawepo. Huwezi kuweka mshumaa halafu ukasema kwamba huu mshumaa ukaandika jina la kampuni ambayo hujakwenda kuomba, basi huwezi kupata, kwa sababu wale wanakuwa hawaelewi wala hawakujui. Kwa hiyo unapeleka kwanza application. Ukishapeleka application, au saa nyingine umeitwa katika interview, ushakwenda katika interview ya kazi kule, halafu ndio unakuja unafanya ile kazi. Kwa hiyo hiyo inakuhakikishia wewe kuweza kupata ile kazi ambayo ulikuwa unaitaka. Lakini kumbuka kwamba mabaki lazima uyaweke yawepo ndani. Halafu ukishapata kazi, siku ya kwanza baada ya kupata kazi, basi unachukua yale mabaki yale unakwenda unayatupa njia panda, halafu unanunua maziwa, unachukua bakuli la maziwa unaweka nje ya mlango wa nyumba yako. Halafu asubuhi yake ukifika pale utakuta yale maziwa yameondoka, kwa maana kwamba wale ambao waliokusaidia wewe kupata hicho unachokitaka ndio wamekuja kuyachukua yale maziwa kama sadaka yako. Kwa hiyo hiyo ndio njia nyepesi ya wewe kuweza kukusaidia kupata kile ambacho unachokitaka, hasa katika masuala ya kazi.
Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754672464, 0658672464. Unaweza kutuma message kwenye email yake sheikhYahya@gmail.com. Pia unaweza kutembelea website yake www.astrosheikhtz.com.
Kushinda uchaguzi au kuteuliwa katika chama chako, njoo umwone bingwa wa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein akupe njia rahisi ya kinyota na utawashinda wapinzani wako wote, na pia atakutatulia matatizo yako yawe ya mapenzi, utajiri, magonjwa yasiyotibika, biashara na mambo mengine yanayokusumbua. Fika ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai, Dar es Salaam.
Maajabu ya utabiri. Sheikh Yahya Hussein mwaka 2003 alitabiri kuundwa kwa serikali ya mseto nchini Zanzibar, ambapo wakereketwa wa vyama tofauti nchini Zanzibar walishangaa na kuona utabiri huo kama ndoto na kama jambo lisilowezekana. Na alirudia utabiri huu mwaka 2007 na mara kadhaa katika miaka iliyofuata na hata ya hivi karibuni. Yote haya yapo katika intaneti yake www.astrosheikhtz.com. Leo tukio la kihistoria limetokea Zanzibar, ambapo Wazanzibari bila kujali itikadi ya vyama vyao wamepitisha kwa pamoja kura ya maoni ambayo inaruhusu kuundwa kwa serikali ya mseto, hivyo basi kutimia utabiri wa Sheikh Yahya Hussein.
Sasa tunaleta mambo mawili ya kumvuta mpenzi na mlete. Unaona vikombe vitatu hivi. Hivi vikombe vitatu unamvuta mpenzi, basi yeye ndio anakutaka wewe, anakutongoza wewe. Wewe weka mguu juu tu. Yeye ndio hello hello. Hivi vikombe vya kahawa vitatu, unachukua picha moja ya mpenzi mmoja na picha moja ya mpenzi mwingine, Na moja unatia negative. 1 2 3, unaweka 1 2 3. Hapa picha moja mpenzi, hapa picha moja mpenzi mwingine, na hapa unaweka negative, halafu unaweka hii picha juu ya ni vikombe unaweka pamoja, unaweka uvunguni, uvungu wako kwa siku 21. Baada ya siku 21 ukienda kutazama utakuta vimeanguka. Vingine vimeanguka, vingine havipo, vingine vimedondoshwa na panya. Chagua ile ambayo iliyosimama, chukua, tia kahawa, kunywa, kunywa, halafu ukae uone maajabu ya yule mtu anakutafuta namna gani. Hiyo moja. Na vile vile ukitaka kupata jini aje mwenyewe kukusaidia, kwa mfano kuna uchaguzi na nini, unataka huyo mtu aje, basi unachukua mchanga wa mlangoni wa yule mtu unashindana naye na mchanga mlangoni kwako unaweka maji. Basi maji yakikauka, unakuja kutazama, ukiona maji yamekauka, basi utaona mchanga upi. Hakikisha kwamba kwake unachukua mchanga mwekundu, kwako unachukua mweusi. Hakikisha utaona kwamba utamshinda na shida itakwisha. Na kisha kitu ambacho usisahau, chukua hii katupe kwenye mbuyu mkubwa, na unapotupa angalia kwamba ile kimvuli chako kiko nyuma. Kwa mfano umesimama hapa, kimvuli kiko nyuma au kiko pembeni au kiko nini. Kimvuli kwa mbele, usitupie mbele, utajipiga makofi mwenyewe. Kwa hivyo hii mbili. Na sasa tunakwenda vile vile kumvuta mpenzi kutumia mshumaa, sio? Haya, kumvuta mpenzi kwa kutumia mshumaa. Chukua mshumaa mweupe, chagua ule ambao utayeyuka upesi, kwa sababu utapo kwisha unatakiwa uwe unauangalia mpaka umalizike masaa 24 yote. Alafu andaa sehemu utakapofanyia kazi ya hapo chumbani. Haya, tunaendelea. Mshumaa utakaotumia unatakiwa uandikwe maneno yafuatayo mara tatu: mapenzi yako yote yaje, mapenzi yako yote yaje, mapenzi yaje kwangu. Maandishi hayo uyaandike kwa kutumia mwiba au kijiti cha mti wowote. Kazi hii inatakiwa ifanyike usiku wa kuamkia Ijumaa kuanzia saa 6:01 na kuendelea, imalizike kabla time haijaisha. Tunakwenda weka mishumaa katika kitambaa cheupe na uwashe katika kipindi ambacho mshumaa unawaka, unatakiwa uwe unauangalia, unaangalia kumvuta mpenzi. Sasa ukishauangalia na useme unataka nini kwake, awe vipi, basi yule bibi au bwana au kumfunga asiende na mtu, nikae naye milele. Au wengine hawataki wake zao, naambia akimbie mwenyewe asinifuatefate, yote sawa sawa. Haya, sasa kumvuta mpenzi kwa kutumia mshumaa inaendelea. Kutumia mshumaa inaendelea. Kumvuta mpenzi kwa kutumia mshumaa. Baada ya hapo, toka nje, elekea kaskazini na ita jina la unamkusudia. Unamkusudia kibuda wako la mfano. Unamwita, we kangaruku, mama kangaruku, mama kangaruku, mara 7. Basi matokeo ya kazi hiyo kuwa utapata unachotaka na mpenzi wako ataridhika na wewe na mapatanisho na nini yote itakuwa sawa sawa. Na hii vile vile kama mnataka kujua kwa hakika mnataka nini, mnakuja mnachukua mnaanza kutumia, inafanya kazi siku hiyo hiyo. Sasa tunaingia katika jini kwa wale watu wanataka siasa kwa kutumia majini, au wanataka utajiri kwa kutumia majini ya mapenzi. Jini wa siasa na mapenzi, unaweka vikombe vitatu vya kahawa, ikiwa unatia mchanga wa sokoni. Mchanga huu wa sokoni, unachukua mchanga wa sokoni unatia katika vikombe vitatu vya kahawa, katika vikombe vitatu.